Oh my God.
Nakusikia.
So far, by the way, kwa wale ambao mlikuwa hamnisikii, Kiafrika Afrika kuna wasanii wengi sana, lakini on my side nimesema weka kushoto bana, weka kushoto Wizkid, weka kushoto Davido, weka kushoto who else, Olamide. On my side niweke mbele hapo mtu anayekwenda kwa jina la Burna Boy. Nadhani ndo msanii mkubwa sasa hivi kwa Afrika.
Weka
Au utataka uniwekee Asake kutoka wapi? On my side I go with Burna Boy, and of course zimepigwa voti nyingi sana na not just talk, lakini the good thing is Wizkid ameondoka kama mshindi.
Yeah.
Sasa Watanzania vipi kati ya Wizkid na Burna Boy? Who are you going with?
Me, I'm rooting for Wizkid kwa sababu yes, I've been listening to Wizkid before Burna.
You are rooting for Wizkid, yeah.
I love Wizkid's music.
Maisha yako hivyo.
No, yani mimi for me Wizkid ana sound ambayo unajua Wizkid wakati anaanza muziki watu walikuwa wanasema ana sauti mbaya. You know?
Wizi.
Wizkid ile sauti yake watu walikuwa wanasema ni mbaya. You see?
Lakini automatically
Same replies kwa Burna Boy, you know?
na wenyewe walikuwa wanamkataa.
Watu walikuwa wanamkataa. So for me, Wizkid will always be Wizkid, man. Wizkid has something very extra to give. Apart from Burna Boy having that a gigantic sound, but for me, I feel Wizkid more than Burna. Yes.
Okay, by the way, mpaka sasa hivi Wizkid anaongoza, kashindanishwa na almost wasanii wote unaowajua wewe.
Yeah. Nashangaa hata kwa nini wamemshindanisha na Gyakie, the girl from Ghana. I wonder.
Kuna kina Nini Ola, kuna kina Gyakie, kuna Tubaba.
Ah.
Hadi Tubaba kapata asilimia 16.84.
Sasa Tubaba, yani
Wizkid na Olamide, lakini Wizkid na Olamide kama wame
Tubaba ni legend. You can't huwezi Tubaba ni legend, you know? Yeah, Two Face ndo ali, yeah.
Yani kama sasa hivi Bongo, Diamond huwezi mfananisha na msanii yoyote. Awe legend, asiwe legend, awe nini, yeye ni number one.
Huwezi. Huwezi. Ndio maana wanasemaga kutangulia sometimes sio kufika.
Na baskeli ya barafu, jua likiwaka.
Kwa sababu hata ukiangalia pia hata Kenya kuna mastaa zamani walikuwa wanashika chati za juu, wakina unampata ule kuna mshikaji fulani mpaka kuna kipindi, actually I have his number, the guy alikuwa anaomba msaada mamake, ametumia pesa nyingi sana kwa mamake, alikuwa anaumwa cancer. Yule bibi yake mfupi, baba yake mfupi, yule zamani alikuwa on top, sasa hivi yuko wapi?
Yule si Mkenya. Lakini kaza mzungu sina nini yake.
Yeah, kutangulia sio kufika, man.
So far guys, mimi on my side ni moja kati ya machalia ambao nafuatilia sana uchaguzi wa Marekani. Unajua Marekani ndo superpower nation, whether you say no or you say yes, lakini actually itabaki yes and big yes, kwa sababu Marekani ndo ina control kila kitu.
Nation, yeah. Oh yes.
Yani you can imagine right now kila mtu huwa anaithaminisha hela yake kwa kuilinganisha na fedha ya Kimarekani ambayo ni dola konibeli.
Wakisema right.
And kuna uchaguzi wa watu wawili wakubwa Marekani, Kamala pamoja na Donald Trump. Mimi nadhani hii ni time ya kwenda na Donald Trump. And because Kamala kaniangusha sana.
Kafanyaje?
Kamala anakuambia no one anatakiwa aende jela kwa sababu ya kutumia weed.
Anasema hivyo.
No one should go jail in America just because of tumia lean weed.
That is the truth, man. No, I'm sorry.
Young girl.
Oh my God, let me stand.
Ngoja nikwambie kitu kimoja na actually ngoja nikusomee tu vizuri hii discussion na wadau pia watashare kupitia SMS. Anakuambiaje? No one should go jail for smoking weed. Huyu ni rais ambaye anagombea, tuseme rais mtarajiwa wa Marekani. Hii ni akili mbovu sana. Hii ni akili mbovu sana. Unajua unaporuhusu kitu kinachoitwa bange katika nchi yako, manake unataka kuongeza idadi ya vichaa. Bosi, mimi I can confess na ngoja nikupe ushuhuda wangu. Kuna jamaa yangu nilikuwa nafanya naye kazi. Nimemshuhudia akiwa mwehu, yani akiwa chizi, akigo mental health problem. Yuko upande wangu hapa kwa sababu ya weed, kwa sababu ya bange. Kwa hiyo nikimwona rais kama huyu ambaye atakwenda kuingia on power anaruhusu huu mchongo, Oh my God, hii dunia inaelekea pabaya sana.
Actually me, I don't want to say anything about weed.
Dunia inaelekea pabaya sana.
Kwa sababu njoo nikwambie kitu.
A president hana watoto huyu.
Sometimes, listen to me. Listen to me. Sometimes usiangalie a negative side of something. You need to look at the positive side of it. Sijui umeelewa vizuri?
Sasa positive side of it ni ngoja.
Let me finish. Let me finish. Kwa nini?
I can't let you finish foolishness.
Okay, listen. Kwa nini kuna baadhi ya nchi wameban weed, lakini tena weed maana yake ni bangi, madawa ya kulevya aina ya bangi.
Bangi.
Hiyo ndo maana ya weed. Kwa nini kuna nchi nyingine duniani wameban bangi, lakini kuna baadhi ya nchi hawajaban bangi? Njoo nikwambie kitu. Bora uwe na watu wawili ambao hawafanyi kitu kisirisiri, hawaibiibi, wanafanya tu wanajionyesha, kuliko uwe na watu 100 ambao wanafanya kitu kisirisiri wewe hujui. Trust me, kwa sasa hivi asilimia kwa takriban Marekani ukizungumzia asilimia 60.4, my friend, wanatumia weed.
Sasa
60.4 watu wanavuta bangi. Tulia nikwambie kitu.
Sasa sababu yake
Why uje uban kitu ambacho kuna watu wana mashamba ya hicho kitu? Mtu kama Snoop ana shamba kabisa la bangi, na kuna watu wengine wanatoa testimonials kwamba hicho kitu pia kinawasaidia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ndio
Kinawasaidia when it comes to medical issue, kwamba inachukuliwa zile ingredients za bangi zinapelekwa maabara, zinatengenezwa dawa, painkiller or else, sijui kuna cure ya cancer pia tumika kwenye hivyo vitu.
Medical ingredients. Yeah.
Kwa hiyo vikipelekwa maabara vinakuwa dawa ya kutumika kwa ajili ya binadamu, sio kama drug substance ya wewe kuivuta kwenye sigara, sijui wanavuta hivyo eh. Sasa yeye reason yake anakuambia kwamba breaking down unjust barriers that hold black men and other American back, making sure black Americans have opportunity to succeed at the marketplace takes shape. Yaani kwamba yeye kaona biashara ya watu weusi Marekani na wafani bange. Umeona pumba alizozungumza huyu mama? Yaani kwamba just kulegalize kitu ambacho kinawafanya vijana wanakuwa vichaa kwa sababu eti ni biashara. Marekani wanauana kwa sababu ya vijana wengi wako bange, akili zao ni mbovu. Anachukua bunduki anaanza kushuti watu. Those are marijuanas, bange.
Listen to me.
Bange mbaya bosi.
OG, mimi sijasema bangi nzuri.
Sasa rais anasimama eti mgombea wa urais anasimama eti huyu anatafuta kura.
Mimi listen, mimi sijasema bangi nzuri. Lakini trust me, mimi nakwambia hivi, Kamala Harris ndio rais wa Marekani. For me, kwa sababu gani?
Na atashinda, inawezekana anashinda, inaonekana kama kashinda kwa support hadi wavutaji hao, atashinda.
Ukiangalia, listen, ukiangalia lots of black women and men Marekani ni wavutaji bangi.
Akili zao ziko timamu.
Lots. Tumeelewa vizuri.
Wewe ukiangalia, okay wait, hata kwenye movies za Marekani, ukitizama movies za Marekani unaona hawa akili zao ndogo.
Na unaambiwa hadi mke, listen, hadi mke, hadi mke wa Donald Trump, I've seen that today. Hadi mke wa Donald Trump alionekana anavuta bangi California.
Anavuta.